Ukiona shauku inapungua, ukiona shauku yako ya kumpenda Mungu, shauku ya kuabudu inaisha, ni kama inaanza haipo, ujue uko kwenye hatari.
Yes. Yes. Yes.
Mtu mzima huwa anaweza akajitathmini kwamba hapa tayari nahisi na sensi hii ni malaria, na sensi hapa kuna homa, hapa siko vizuri, mwili hauko vizuri, anakimbia haraka kutafuta msaada.
Yes. Yes. Yes.
Tofauti na Mkristo mchanga, Mkristo mtoto huyu hana uwezo wa kujitathmini. Mtoto tu analiaga tu, analia akwambia hapa nasikia hiki, lakini hajui nini kinachomuuma. Lakini mtu aliyekuwa huwa anajua, anajipambanua haraka kwamba hapa siko sawa, anakimbia kutafuta msaada.
Yes. Yes. Oh yes. Yes.
Lazima uwe Mkristo ambaye una uwezo wa kujipambanua.
Yes. Amen.
Ukishaanza kuona umepoteza shauku ya maombi, umepoteza shauku ya kumcha Mungu, umepoteza shauku hata ya kuabudu, lazima ukimbie haraka, utafute msaada.
Yes. Yes. Amina. Amen.
Usikae tu kawaida ukasema hii ni sawa tu, naamua tu kukaa nyumbani, oh, watu wakiabudu asisikii shauku ya kwenda kanisani, ukafikiri ni sawa. So sio sawa hiyo. Lazima ushtuke haraka.
Yes. Oh yes.
Piga piga kichwa chako, sema nashtuka kwa jina la Yesu.
Nashtuka kwa jina la Yesu.
Sema nafunguka.
Nafunguka.
Wakristo wengi wamepoteza shauku, hasa katika nyakati hizi ambazo maandiko yanasema ni nyakati za hatari. Maovu yanapozidi, upendo wa wengi unapoa.
Yes.